Yes, mambo ni vipi? Matumaini upo salama. Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kuitegea VamTv. Sina budi ya kukushukuru kwa yote ambayo umekuwa ukinisapoti wakati huu na wakati mwingine, usisite kunisapoti. Simulizi yetu ni fupi kabisa ambayo inapostiwa kwa vipande vipande. Kubwa, usisahau kushare na kulike na kukomenti. Simulizi yetu inaitwa Mimi katika Penzi Zito. Kubwa, ambatana na VamTv Online, tuwe wote mwanzo mwisho. Simulizi yetu inaanza hapa. Ebana, maisha ya kijijini jamani. Unalala singo, kesho unaamka unaambiwa jiandae, unaolewa. That time nimehitimu kidato cha 4, wakati nasubiri matokeo nilikuwa tu nyumbani kwa wazazi wangu, sina jipya, nipo nipo tu. Siku moja nimetoka zangu mtoni kufua, nikakuta gari kali pale nje kwetu. Nikajiuliza maswali. Sisi mbona hatuna ndugu tajiri mwenye gari hii? Je, hii gari ni ya nani? Du, ilinibaki nishangae hivyo. Nilitua nguo haraka nikakimbia ndani kuchungulia kunani. Nimefika ndani nikakutana na mama mchungaji wa kanisa kwetu na mama mwingine mzuri kweli. Niliwasalimia kwa heshima na adabu, kisha nikaingia chumbani ili nisikilize wanachoongea ni nini. Ama kwa kweli, kwa bahati mbaya, wakati nimefika ndo wageni walikuwa wanataka kuondoka, na hisi walikuwa wanasubiri tu mimi nifike wanione. Nimefika chumbani natega sikio nisikize maongezi. Mara nikasikia mama ananiita, Maya, njoo mara moja mwanangu. Nikarudi tena sebuleni walipo wageni. Nikashangaa wazazi wangu wanasema, binti yetu sisi ndo huyu hapa, jina lake ndiyo hilo Maya. Nikajiuliza, mbona utambulisho kulikoni? Nikiuliza maswali hayo kwa moyo wangu. Mama, kwani nimefanyaje? Nikamuuliza kwa kutia huruma, mpaka watu wote pale wakacheka. Mama aliniambia, usijali binti yangu, tutaongea kwa sasa, tuwatoe kwanza wageni, zeni tutarudi kuongea. Basi bwana, tuliwatoa wageni mpaka nje. Lile gari, yule mama mwingine rafiki wa mama mchungaji akawa ananiangalia kweli kweli. Tulipofika gari lilipokuwa limepakiwa, mama akamwambia baba, nitasubiria majibu yenu jamani, msiniangushe. Basi wageni waliondoka, mimi hapo sielewi chochote, natoa macho tu kodo. Baada ya wageni kusepa, wazazi wakaniweka kitako, wakaniambia, oh, binti yetu kwa sasa umeshakuwa, hilo ni jambo la heri sana kwetu. Niliposikia zile kauli, mbona kama za kuagwa kuagwa jamani, sikutia neno, nikaendelea kusikiliza. Baba na mama waliendelea kuongea, mara oh, binti anapokuwa atapata mwenza wake, wataoana waende kuanzisha familia. Kah, mbona siwaelewi? Mnaongea nini? Mbona siwaelewi? Niliuliza nikiwa nimechanganyikiwa. Ikabidi wafunguke. Oh, huyu mama aliyokuja hapa na mama mchungaji alikuwa anatafuta binti kwa ajili ya kijana wake na amekupenda wewe, hivyo jiandae kwa ajili ya ndoa. Kwa kweli sikupenda sana, Mama, mbona mnanifanyia vitu kwa urahisi hivyo? Kwani mmesahau ninatakiwa kuendelea na masomo? Akadakia baba, hata usome vipi mpaka wapi, binti yetu, ni lazima tu utahitaji ndoa. Hilo ndio lilikuwa swala la baba. Mama naye akasema ndoa haimzuii mtu kusoma. Binti yangu, unaweza ukaolewa na baadaye ukaenda shule. Lakini mama, mshika mbili mmoja huponyoka. Alafu mama, mimi bado ni mdogo kuingia kwenye ndoa. Hebu kaa kimya Maya, kwa udogo gani ulionao? Baba yako kanioa nina miaka 18, 14, wewe una miaka 18. Ndoa itakushindaje Maya? Wewe kaa ukijua mchumba umeshapata, ujiandae kwa ajili ya ndoa. Full stop. Kwa kweli hii ilinifanya nilie kidogo. Nilihisi kama wazee wanataka kuniuza fulani hivi. Nilikimbilia chumbani huku michozi ikinitoka ndi. Nimefika chumbani ile nataka kubana mlango, mara madha huyo hapa akanitupia picha hapo kitandani, akaniambia, lia we, ukitosheka ujiandae kwa ajili ya mwenzio, picha yake hiyo hapo. We, nikajisemea hebu nimuone kwanza huyo mwenzangu anafananaje, isije kuwa kinyago mpapure. Nilichungulia ile picha huku nikijipangusa machozi. Nyie, kuna watu wanazaa bwana. Likijana la watu kama limechorwa vile. Uwe. Hayo macho yake sasa kama ananikonyeza vile. Wakati nalia picha, naangalia picha huku nalia chumbani. Mara kwa mbali nilisikia mama anaongea na simu. Hello, tayari binti yetu tumeshamweleza kila kitu. Ye hana kipingamizi, anataka tu kijana aje waoane. Nini kitafuata? Hiki kilikuwa ni kipande cha kwanza. Simulizi yetu inaitwa Mimi katika Penzi Zito. Kwa kweli usikose sehemu ya pili. Matumaini yangu tukutane panapo majaliwa kesho muda wa saa kama huu, saa 3 usiku. Simulizi yetu inahusu mahusiano. Ni kwamba ni simulizi nzuri sana, utaenjoy na utafeel good kuwa na VamTv. Kubwa, share na rafiki, tuwe jamii moja. Hicho ni kipande cha kwanza. Tukutane kipande cha pili.